Katika mitandao ya kijamii sasa hivi kumeshika hatamu kweli kweli, lakini kwa jambo ambalo lipo bado linaendelea mpaka sasa hivi, vuguvugu lake, sakata lake linatembea, ni jambo la Zuhura kutoka pale Usafini. Zuchu anatambulika namna hiyo, akiwa amedhamiria moja kwa moja kwenda kuishitaki taasisi yake ambayo inamlea, lakini pia ndio taasisi ambayo anaifanyia kazi, taasisi ya Wasafi, ambako kupitia kipindi cha Mashamsham pale Wasafi FM, Juma Lokole alikuwa amemuuliza swali Ricardo Momo katika kipindi ambapo alikuwa anafanya naye interview, na akamuuliza ya kwamba yeye Ricardo Momo si mtu wa kupenda zinaa, yeye akimpenda mwanamke ni moja kwa moja anachukua jiko anaweka ndani, anaoa kabisa moja kwa moja, maisha mengine ya ndoa yanaendelea ikiwa imehalalishwa. Lakini amepata wakati wa kumshauri Diamond Platnumz katika kuweza kumuoa mwanadada Zuchu, mpaka wakati huo akiwa amechukua muda mrefu kweli kweli katika mahusiano, lakini bado hatujashuhudia ile baraka ya ndoa kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Sasa ndicho ambacho alikuwa amemuuliza Juma Lokole, amemuuliza Ricardo Momo, na Ricardo Momo mwenyewe akaliongelea hilo jambo, lakini akasema kabisa, mimi naongea hili jambo si kwa ajili ya kumsema mtu wala kumgusa mtu fulani, lakini naongea kwa ajili ya kuelimisha jamii, na akaongea maneno mazuri kweli kweli pale juu ya elimu ya ndoa kwa ujumla. Lakini baadaye muda mfupi tukashuhudia Zuchu akiwa ameingia katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kupitia Insta story yake akaandika pale maneno marefu, wanamuandama sana juu ya kwamba mbona haolewi na Diamond Platnumz. Mambo akaenda mbali na sasa hivi anataka kwenda kuishitaki taasisi yake ya Wasafi. Lakini story ikaendelea pale ambapo Zuchu amemunfollow Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram, yani Zuchu hajamfollow tena Diamond Platnumz. Watu wakaanza kujiuliza inawezekana sasa hivi mwanadada ameamua kuwa serious. Lakini jambo la kustajabisha pia, Diamond Platnumz naye pia kamunfollow pia Zuchu katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa hali ambayo inaendea, inawezekana bado vuguvugu, bado sakata linaendelea kubwa kweli kweli, lakini sisi watu wa Cuba tunasema kwamba inawezekana kukawa kuna jambo ndani yake. Watu wengi wamezungumza hivyo, hata nimemuona pia Mwijaku akisema kwamba hiyo ni project inakuja, msiadaike na hizo trending ambazo zinaendelea sasa hivi, kuna project hapo inakuja. Mwijaku kwa mujibu wake amezungumza hivyo, lakini kwa kawaida mara nyingi sana unakuta inakuwa hivyo, unakuta wanatafuta jambo ambalo litawaweka watu attention, ambako baadaye wanakuja wanaachia project. Project inakuwa inaenda, lakini pia inaenda kwa sababu bado wakiwa wapo on peak ya kuongelewa. Lakini pia hii inaenda mbali mpaka pale Juma Lokole anasema kwamba yeye anakwenda kuacha kazi pale Wasafi. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli katika kurasa za mitandao huko, ukipita kwenye kurasa za udaku mambo mengi kweli kweli yanaendelea, na hii ni G-Pop Media. Hapa ndio chimbo la kiburudani pamoja na kimichezo. Taarifa zote za kiburudani pamoja taarifa zote za kimichezo unazipata hapa hapa ndani ya G-Pop Media. Make sure subscribe, lakini pia kuruhusu notification ili uweze kuzipata zote mpya kali ambazo tutakwenda kuwekea hapa kila siku kila saa ndani ya G-Pop Media.